Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, hii ni Mpaka Home. Na hapa uliponiona ndugu yako wa damu kabisa, nimetafuta, nimepigana, nimezunguka mpaka kufika kwenye huu mjengo ambao unauona huko nyuma yangu hapa. Huu mjengo bwana, ndipo anapoishi Chanuo. Chanuo gani? Ni Chanuo yule ambaye aliwahi kuwa mke wa Madebe. Na hapa nilipokuja sidhani kama ana taarifa kwa sababu sikumpigia na sikumwambia chochote. Sijui kama yupo ndani ama hayupo, ila nimekuja leo tuzungumze naye bwana. Kuna vingi ambavyo tunataka tuvifahamu eh? Mjengo kama huu kutoka kwenye kuwa mke wa mtu sasa hivi anamiliki mjengo, inakuwaje hapa anapokaa? Ndugu zanguni, kulikoni? Ama kuna sponsor anasimamia mzigo? Tusije tukawa tunavurugo tunasema oh, kaachwa na mume atakiwa aishi maisha magumu, maana kuna baadhi ya watu wanahisigi ukiachika inabidi uteseke kidogo, ila kwa Chanuo naona kama tofauti. Mjengo nyuma yangu hapa tukiutazama ndugu zanguni, unaniumiza kichwa kwa kweli. Sitaki kuamini kama Chanuo anaishi hapa. Ila sasa kwa watu wa hapa mtaani wameniambia bwana, Chanuo anaishi kwenye huu mjengo hapa nyuma, ndo anapokaa, wanamuona asubuhi akitoka na akirudi. Twenzetu ili tujue ni kweli humu ndani ama sivyo. Twenzetu tukaangalie. Tuko hapa ndugu zangu, tuko hapa, tuko hapa. Ndio fungu. Nimekuja. Nimekuja. Mbona umefly jamani? Nimekuja. Usifly sana, nimekuja.
Leo unayaweza jamani.
Naweza nini tena?
Karibuni jamani ndani.
Subiri kwanza, mbona umefly sana?
Hamna kitu.
Hujategemea?
Hapana kwa kweli.
Ila
Wewe unachimbua.
nimekuja maana nimeambiwa anakaa kwenye bonge moja la mjengo. Mimi tena ndugu zangu kasema hata sikubali, twende. Na mbe wangu akaja akanileta mpaka hapa, akanionyesha mpaka geti lo hapo dada, mimi sifiki humo ndani kwa sababu nikienda nitajulikana mimi ndio nifanyaje. Nimekuletea taarifa. Mimi nikamwambia hamna shida, kafungua. Nikaja nikagonga geti. Ama kuna shida ndugu yangu? Au nimekosea?
Karibuni.
Subiri kwanza, nimekosea kuja ndugu yangu?
Haujakosea. Wewe si upo kazini wewe.
Niambie kwanza. Niambie hali yako kwanza. Unaendeleaje?
Maendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Harakati zinasemaje za maisha?
Boom boom.
Naona umezidi kupendeza, unazidi kunawili. Kuna mtu anasimamia mzigo nini? Ama eti tupate tu story kidogo ya huu mjengo hapa.
Ni Mungu tu.
Tuelewe umepanga ama umeshanunua tayari?
Mimi hapa nimepanga tu.
Okay.
Sijajenga mimi. Hela kujenga mjengo kama huu nao.
Sawa.
Kwa hiyo nimepanga tu hapa.
Na unalipia bei gani kwenye kodi?
200,000 kwa mwezi.
200,000 kwa mwezi. Kwamba mwezi mmoja ni 200,000. Subiri kwanza. Hebu nisogee kwa karibu. 200,000 kwa mwezi kwa kazi gani ambayo unaifanya? Kazi.
Mimi nina kazi. Kuna kazi yangu nafanya binafsi, alafu pia nafanya kazi napandisha tamthilia yangu YouTube.
Okay.
Kwa kuna vitu ambavyo vinanipa mwenyewe pesa ya kufanya hivi.
Tuanzie hapa kabla hatujaja huko kwenye tamthilia zako ambazo zinakupatia pesa na mishemishe nini za kupost YouTube. Hii kazi ambayo umesema una kazi unafanya ni kazi gani? Alafu ndo tuje kwenye hii tamthilia ya YouTube.
Hii nitasema siku nyingine kwa sababu bado sijakuwa rasmi kuitaja.
Okay. Okay.
Ningekuwa rasmi na maana ningei posted wapi Instagram kwangu watu wangeona.
Okay. Sawa. Ila hii tamthilia ya YouTube ishaanza kulipa tayari.
Tutaongea mengi Linus. Bado upo?
Nipo.
Hapa na
Anataka tuanze kuzungumzia alafu tukiingia ndani, maana nataka ukae chini tuzungumze kikubwa kilichonileta. Tuzungumzie kwanza hili la mjengo kabla sijaingia huko ndani. Hii tamthilia ya YouTube na inaitwa Nimekoma.
Yes, nimekoma.
Ilikuwaje Nimekoma?
Basi tu ni idea hiyo ambayo mwandishi kaandika hivyo na akaniambia tuipe jina hili, nikamwambia iko vizuri. Na mule ndani kuna mateso ambayo yanaonyesha kweli nimekoma.
Okay. Hii vile vitu ambavyo ulivipitia mule ndani sio kama hivi ambavyo uliwahi kuvipitia kwenye ndoa yako na nini?
Vipo ambavyo niliwahi kuvipitia asilimia kubwa. Yes.
Sawa sawa. Mimi nataka nifahamu maisha nje ya Madebe yamekaa. Niambie sasa ndugu yangu, majirani hapa unaishi nao vipi? Kwa sababu najua majirani wanakujua wewe ni nani.
Kwanza niko busy sana.
Okay.
Hata leo hivi mlivyonikuta nilikuwa nataka kutoka zangu.
Ndio maana umependeza.
Cameraman, hebu fanye juu mpaka chini. Umemwona? Jamani kapendeza, sio alikuwa anaelekea wapi? Au ndio alikuwa anaelekea ofisini?
Nilikuwa naenda mara moja kazini kidogo kwa sababu nilikuwa nimesafiri.
Okay.
Kwa majirani sio kama wengi ninawajua, wao wanaweza kuwa wanajua mimi siwajui kwa sababu tunaona mtaa wenyewe watu wengi wako ndani, sio watu wa kukaa nje.
Kwenye mageti yao. Sawa sawa. Sawa sawa. Hapo sasa nimeelewa. Kwa nini huku? Goba. Mbali ujue.
Mimi Mpare, kwa hiyo hata huko nilipokuwa naishi mwanzo na ex husband ilikuwa ni kwa sababu yake, ila huku ndo Wapare Wachaga ndo wanapenda kukaa kwa sababu ni rahisi sana kuondoka kwetu.
Okay. Kwa hapa ni rahisi na kwenda Mbezi kupanda.
Kwenda Upareni.
Sawa sawa, hapo nimeelewa. Kwa kumbe ndo sababu kubwa ile kufanya uje ukae Goba.
Na ndugu zangu wengi wako huku Goba. Goba Kimara, yes.
Sawa sawa. Na hapa bosi yupo na yule mwingine wa kike.
Wote wapo watoto wangu.
Unaishi na nani hapa? Unaishi na nani?
Naishi na mdogo wangu, naishi na watoto wangu wawili.
Okay. Sawa sawa. Ana mimi na mengi ya kuzungumza. Tunaishia hapa hapa au unanipeleka mpaka ndani? Chaumbe akaja.
Karibuni.
Au ndo ile Chaumbe akaja, mpeni mkeka akae.
Tushakupa mkeka, we karibu huko.
Bwana mkeka nishapewa tayari. Huyu dada hakutegemea kama nitafika huku na nimefika. Kama kawaida yangu. Sitaki mambo mengi. Tuanze tu sasa ndani.
Haya, karibu.
Kuna ugali ugali labda.
Watu tu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, lakini wasitegemee kwamba nitarudi kule. Sio kweli.
Ila kuna mtu ni mbea, alitaka tu kunigombanisha na Chanuo. Aliniambia, "Oh, umeona Chanuo aposti tena zile kazi. Unajua kwa sababu gani? Chanuo karudiana na Madebe ndio maana aposti kazi." Nikasema kweli ndugu yangu, tumepambana kufungua akaunti ya YouTube leo hii afikia hatua ya kustop kazi. Kwa kumbe ni uongo.
Ni uongo taarifa. Wewe si una namba yangu kwani unipigii kuniuliza? Yaani mimi hapa
Mimi nasikilizaga tu watu wakiniambia na mimi naikaga kichwani.
basi utakufa na mengi. Kwa sababu hamna kitu kama hicho. Mimi nimestop kwa sababu kulikuwa kuna masuala ya malipo ya YouTube sio nini nini, kwa hiyo kuna vitu nikawa navikamilisha ili niende nao sawa. Lakini sio hamna chochote, sio kama nimestopisha kazi sio kisa nimerudiana na Madebe. Mbona watu jamani wananukuu vitu tofauti. Mimi nafanya kazi na akaunti ya YouTube ni ya kwangu. Kwa hiyo siwezi kusema yani, kwa hiyo hata ningerudiana naye kwa mfano ndo ningestop kupandisha kazi. Sio kweli, yani hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo tu mimi nilistop kwa sababu ya vitu vangu ambavyo nilikuwa naviweka sawa, lakini sio kama nilikuwa shoot, nilikuwa na shoot vitu naviweka ndani kwa sababu nilijua haya mambo nikishaweka sawa nitaanza kupandisha kazi zangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo nikastop kidogo, afu kuna mwezi mtukufu pale katikati. Watu wengi walikuwa wanafanya nao walikuwa wanafunga, nikahofia kuwatesa. Ila sio kama eti nimestop kwa sababu sio ya nini nini, jamani sijarudiana naye. Hebu waelewe hivyo.
Mbona kama umeongea kwa herufi kubwa jamani, sijarudiana naye. Jamani watu chamba.
Wananipa heka heka, yani moyo hautulii. Kwani jamani, mimi kwa nini sijasoma tu?
Ungesoma.
Ukuta ningekuwa huko dokta, nafanya watu upasuaji. Ila sasa hivi kila nitakachokifanya mimi, yani mpaka nahofia yani.
Hivi ustar unakuumiza, labda ushawahi kuumia kutokana na wewe kuwa star?
Naumia kwa comment na kila kitu. Yaani kiukweli zinaumiza sana, wewe hujui tu. Ila mtu akicomment kitu ambacho sio kweli kwako inauma sana. Mimi sikufichi, juzi nimelia sana usiku. Nikasema ni kwa nini nitokee hivi? Yaani kwa nini iwe hivi? Umeelewa? Kwa comment mtu anapost, ana comment anachojisikia yeye. Kuna mwingine ana comment matusi, kuna mwingine ana comment acha umalaya, rudi kwa bwanako. Kuna mwingine haya vikatoka vipande, haya rudi kwa mwanaume wako sasa uache umalaya. Ukipost hiki kashaanza kuvaa nguo fupi kama malaya. Unaelewa? Yaani vitu ambavyo vinakuumiza, afu una watoto, afu vitu vinaishi. Afu mimi nina familia, nina wazazi, na sasa hivi kila familia ina simu kubwa, hadi wadogo zangu wana simu kubwa. Umeelewa? Kwa wadogo zangu wakiona wanaweza kukwambia, dada huyu mdada akakuita malaya. Umeelewa? Kwa ile inaumiza sana. Kwa kuna vitu ambavyo naona bora hata ningesoma, hata nisingesoma ningetafuta tu biashara kangu fulani ka vitunguu, ningekuwa ninauza. Ile inauma, yani bora tu mtu asubiri uhakika utoke iko kitu ambacho anakiwaza kabla ya kucomment, kwa sababu zinaumiza sana. Zinauma sana. Yani hata kama mtu asiposema hii comment haziniumi, mimi sijaligi, uongo. Zinauma kwa sababu ni binadamu. Na mtu anaweza akacomment kitu kaona we, hii si kama nita survive. Mimi kutembea hadi hapa siwezi, mimi ni mwoga. Kwa nikiona mtu ka comment vibaya naona kwa nini ananikosea, natamani nimjue. Ni nani mpaka ananitukana hivi? Wakati kitu sio kweli. Kwa hiyo inaumiza sana ni wale.
Mimi nataka tu neno moja kwa mashabiki zako ambao walikuwa wanafikiria vibaya kutokana na hichi ambacho kimeendelea, lakini pia unawaahidi nini watu wako wa karibu?
Mimi cha kuambia ni kwamba kwanza waniamini mimi kwa sababu mimi ndo wananifuatilia. Ukisema wanamfuatilia Chanuo, ina maana wananifuatilia mimi kivyangu, mimi wananishabikia kivyangu, afu wanamshabikia Madebe kivyake. Kwa atakacho kiposti Madebe, kama mimi kwangu sijakiposti, Ina maana mimi sijazungumza chochote, yani wasiamini chochote, wasinihukumu kabla sijaongea mimi chochote. Wangesubiri kwa sababu hata mimi ninaziona kama wanavyoona wao. Ningeposti tu ningewaweka sawa. Kwa wasinihukumu kabla hawajajua ukweli wa kitu chochote kile.
Kinachotokea sawa sawa.
Na kingine ambacho nawaambia, mimi sijarudi kokote. Mimi naishi maisha yangu sasa hivi. Mimi ni single mama.